Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu tena. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Tanasha Donna Oketch sasa hivi yuko kule nchini Nigeria ambako ameelekea kule kuelekea kufanya kazi zake za kimuziki. Sasa ameweza kuweka picha akiwa katika moja ya fukwe na pale chini akaandika ujumbe ambao kiukweli Tanasha Donna Oketch anamaanisha kuna kitu ambacho anachokizungumzia hapa. Nikukumbushe tu ni kwamba hapo awali aliweza kuanza safari yake ya kimuziki akiwa hapa TZ, akiwa pamoja na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunaona anavuka anga na kufika nchi za mbali, na tunategemea mambo makubwa sana kutokea kwa mwanadada huyu kutokea pale 254 nchini Kenya. Amesema kwamba slowly but surely means, akimaanisha kwamba polepole lakini uhakika, kwamba taratibu lakini uhakika. Sasa unajua mtu anayempa motivation Tanasha Donna Oketch ni Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua haso za Diamond Platnumz mpaka hapo anafikia, aliweza kupitia vitu na vikwazo vingi sana. Wasanii wengi sana wanatamani kuwa kama Diamond, wengi wanatamani kuwa na mafanikio makubwa sana, lakini mmoja ya watu ambao walifanikiwa, nasema kwa upande mmoja ama nyingine, kufanya kazi na Diamond nje ya wasanii walioko chini ya lebo yake ya WCB ni Tanasha Donna Oketch. Sasa tukiona vitu kama hivi means kwamba kuna kazi ambayo anaenda kuifanya, na hii inamaanisha kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya kazi popote pale, na tunaona ili kuweza kukuza mziki wako lazima uweze kufanya collaboration na wasanii tofauti tofauti, na wasanii ambao ni wakubwa ambao wanafanya vizuri Afrika lakini pia hata duniani. Sasa ameenda kwenye nchi ambayo ina vipaji vikubwa sana vya muziki, na ukiangalia Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye asiyekata tamaa, na amekwambia pole pole ndio mwendo, au sio? Unaweza kusema hivyo kwa Kiswahili kwa sababu tunajua kuna misemo mingi sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi kuna vitu ambavyo Tanasha Donna anaviweka sawa sawa ili kuweza kuweka mambo sawa, na tunaona kabisa kwamba ameweza kuweka rekodi kuwa msanii namba 1 katika Boomplay, na hii inamuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kumfanya kuwa moja ya wanamuziki wanaofuatiliwa zaidi katika mtandao huu wa Boomplay ambao ni digital platform ambao pia tunaona ndiko wasanii wengine pia wana piga mikwanja mirefu. Lakini ukiachana bali na hivyo, mkwanja anaoingiza Tanasha Donna Oketch ndio unaomsaidia mpaka kuweza kuvuka boda na kuelekea huko nchini Nigeria, na kama muziki wake ungekuwa haumlipi basi angeweza kutulia pale nchini Kenya na kuendelea na mambo mengine. Na Tanasha Donna Oketch kiukweli katika ndoto yake kubwa tangu zamani ilikuwa ni kuweza kufanya muziki na kufika mbali, lakini yeye alianza vizuri, nikizungumzia alianza vizuri kufanya kazi na Diamond, nyimbo ya Gere ambayo ilimtambulisha. Kwa sasa hivi tunaona anafanya kazi mwenyewe, anapata deal kibao, anapata show, na sasa hivi yuko kule nchini Nigeria na anakuambia pole pole ndio mwendo. Lakini pia post ya mwisho ambayo ameweza kuiweka, ameweza kuweka hapa watu wanacheza, na inaonyesha kabisa kwamba watu wanafurahia jinsi wimbo huo ulivyokuwa una penetrate katika bongo zao, au sio? Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu, watu wameweza kuzungumzia vipi kuhusiana na huu usemi wa Tanasha Donna Oketch. Mmoja akasema toka umeachwa na Mondi kama umechanganyikiwa vile. Huyu anasema kwamba tangu aachwe na Diamond ni kama amechanganyikiwa. Haya, sasa baada ya kusema hivyo mwanadada huyu ambaye anaenda kwa jina la Zarina Swalehe, anajiita Zarina, pengine atakuwa ni shabiki wa Zari kwa sababu tunajua Zari ni mmoja wa dada ambao wanafuatiliwa sana na ana mashabiki wengi sana East Africa. Mwingine sema kwamba umeona kuachwa na Simba kunauma ise. Haya, mwingine anasema kwamba amechanganyikiwa kama wewe umekuwa. Haya, mwingine anasema pambe tu, pole. Mwingine anasema waumwa wewe na wivu wako kakuzidi hadi kwa mwone jicho la husda, naomba litumbuke usaa. Haya, mwingine hapa akaja chini akaweka emoji za kopa kopa. Haya, mwingine anasema you got it, get where you are meant to get in, inshallah, kwamba ndio umepata, unamaanisha utaenda kukipata zaidi, inshallah Mungu atakusaidia. Mwingine akaweka hapa emoji za fire na moto, ikimaanisha kabisa kwamba sasa hivi mambo ni mazuri kwa upande wa Tanasha. Lakini kingine hapa Naona wengi wanazungumzia kuhusiana na yeye kuachwa na Diamond. Haya, mwingine anasema kwamba yes, Tanasha umeshtisha sana, chonde chonde mama Don, Tanasha umeniroga we dada. Mwingine anasema mirogo na Tanasha. Mwingine anasema kwamba mwingine anasema Tanasha you are losing relevance each day. Haya, huyu anasema Tanasha kuna kitu ambacho kinapungua kwake. Mwingine anasema kwamba T rudi kwa Lion. Huyu anasema Tanasha aweze kurudi kwa Diamond. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwamba wanasema kwamba Tanasha inabidi arudi kwa Diamond. Mwingine anasema sometimes slow is not sure. Mwingine huyu hapa sometimes pole pole haina uhakika. Unaweza kwenda pole pole afu mwisho siku ukapotea. Mwingine akasema my beautiful queen, mama la mama. Mwingine akasema mti wa Nigeria ikoje Madam Boss? Kama akasema nimepata mwali nitulie Simba. Oh, nitulie Simba. Huyu anajaribu kuimba mstari. Mama akasema nimepata mwali nitulie Simba. Ambapo Diamond anasema kwamba mama yake alimwambia sasa utulie, ushapata mwali tayari, mwanamke wa maisha yako, basi utulie mwanangu. Haya. Sasa mwingine our Kenyan Lioness. Wengine wanasema kwamba ni Mkenya wetu Simba kutoka Kenya. Wewe una maoni gani kuhusiana na usemi wa Tanasha Donna Oketch kwamba polepole sio mwendo, mashabiki wamhitaji arudiane na Diamond ili aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunaona timu Zari wameonekana kucharuka kweli kweli, na wanasema kabisa kwamba hawezi kufanya chochote. Wewe una lipi la kuzungumza na una lipi la kumshauri Tanasha Donna Oketch? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.